Palestina mwaka wa 48 ikaenda kabisa. Tukapigana 48 tukapigwa. Mwaka 1956 tukapigana tena tukapigwa. Mwaka 67 the Six Day War, vita vya siku sita, tukapigwa mpaka Jerusalem, Baitul Maqdis ikatekwa. Maeneo ya Misri Sinai yakatekwa, milima ya Jolan kule Syria yakatekwa, ardhi iliyokuwa ndogo ya Waisraeli ikaenezwa sasa, ikabakia ukingo wa magharibi wa mto Jordan, ikabakia na Gaza. Gaza Strip, mpaka unasikia Gaza inaitwa Gaza Strip. Strip ni kamstari tu. Sasa hivi ndio wako kwenye mbinu ya kuifagia kabisa Gaza, lakini inshallah hawatofanikiwa, hawatofanikiwa. Sasa mwaka 73 tukainuka tena kwamba tujaribu kwa mara ya mwisho, tumekusanya nguvu, tukapigwa tena. Limadha hazihi alhazimat? Swala la kujiuliza, huku kupigana na kupigwa mara zote hizi ni kwa nini? Kuna tatizo gani? Ni nini tatizo? Kama ni silaha na sisi tunazo, kuna tatizo moja tu, imani. Imani na kumtegemea Mwenyezi Mungu ndio tatizo. Mara ngapi kundi la watu wachache limeshinda jeshi kubwa? Wa kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathiratan biidhnillah. Mfano mzuri, hawa wana wa Israeli hawa, wakati wanafukuzwa na Firaun, nini kilichotokea? Allah alileta nusura kutoka mbinguni. Inapokuwa hali ni mbaya, hata kama mna hali mbaya lakini mna imani, Mwenyezi Mungu ataleta malaika kukunusuruni nyinyi. Walipofika kuingia ardhi ya Palestina, Musa akawaambia, ya qaumi dukhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, watu wangu ingieni katika ardhi hii iliyo takatifu ambayo Mungu amekuahidini. Walisema nini? Ya Musa, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhuluha hatta yakhruju minha. Musa, hapo kuna majitu majabari, ndio wa Palestina wa asili sasa, na sisi hatuwezi kuingia mpaka watoke. Wakasema wanaume wenye imani, enyi watu wetu, ingieni, watawakkalu ala Allah in kuntum mu'minin, na mumtegemee Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi ni waumini kweli. Nini kilichotokea? Wahazamuhum wakatala Daudi Jaluta. Hao walikuwa wanajiona wanyonge, Mungu akawaletea nusura, wakawashinda jeshi lenye nguvu la Wafilisti wale, na Daudi kijana mdogo akaliua lile Jalut, Goliath, jitu lilikuwa shujaa, likauawa na kijana mdogo Daudi alayhi salatu wasalam. Limadha? Liannahum tamassaku billah, kwa sababu walishikamana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah akawapa nusra. Sasa sisi baada ya mwaka 73 hatujasimama tena.